Yes, mtazamaji wa Ayoma TV bwana, leo kwenye Pita Pita tumekutana na mzee mzima Roja bwana, Roja mzee wa Simba akiwa ametarara kabisa na uzi wake, uzi wa Simba mnyama. Kwanza habari yako bwana?
Mambo shwari kakaangu, shwari.
Simba hii ambayo inawakilisha nchi hivi sasa kimataifa, hivi karibuni inakabiliwa na mchezo dhidi ya US Gendarmerie na tayari mnajua makali yao.
Ndio.
Kuna jamaa yule Adebayo. Hivi kwanza atishia amani kwenye gemu ambayo inafuata, ikiwa ndio matumaini tunategemea kama Watanzania kutoka kwa wawakilishi pekee wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa.
Kwanza nataka kusema Watanzania wasio na wasiwasi, wasio na shaka, wananchi wote wana Simba na hata kama sio mwana Simba, kama unaipenda nchi yako unajua utashangilia Simba. Sisi hatuna shida na Gendarmerie akija hapa, na maana tutawafunga na hatumhofia Adebayo kutokana na ukuta wetu si bora, ukuta bora Simba unajua. Ukuta ule wakina Onyango, wakina Enoki, Shabalala, Mohamed Hussein ni ukuta mmoja mzito sana katika Tanzania hii. Hakuna ukuta bora kama Simba.
Na lakini Roja, hemu usituache bwana hapo. Upo na watazamaji wa Ayoma TV bwana wanalijua vizuri soka. Huo ukuta bora unaozungumzia wa Simba Sports Club ndio ambao umeruhusu goli 3 kwa ASEC Mimosas ugenini. Goli 3 pia kwa RS Berkane akiwa ugenini. Hapa mnakuja nyumbani sawa, lakini katika mechi za hivi karibuni mruhusu goli za kutosha. Ukuta bora kwa mantiki ipi hasa?
Mantiki ya Simba inajulikana na ukuta wa Simba unajulikana. Kufunga goli 3 na ASEC kule kwao ni hali ya mchezo, ni inatokea katika mchezo wote. Ni mistake ndogo ndogo ambazo zilitokea na maana ya jamaa wakawini tukafungwa. Na sisi wenyewe pia walikuja pale tukawafunga. Ukuta wetu unaona huo. Huo wakina Onyango, wakina Enoki, wakina Shabalala, wakina Kapombe. Huu ukuta huu ni ukuta bora ambao mimi nauamini. Na imani hata mechi ya Jumapili hao wanaokuja sisi tutawafunga tu na sio chini ya goli 4.
Sio chini ya goli 4.
Sio chini ya goli 4. Mimi nikoza kitu kimoja mwandishi. Mimi namkubali sana forward zangu. Kwanza nyuma mpaka mbele, nakubali sana forward zangu. Tukisema tumzungumzie Sakho. Mwangalie Sakho anavyotafuta goli. Sakho anapokutafuta goli kwa na mali, anaingia anapunguza anapunguza na sijaona mpaka dakika hii.
Lakini hapo hapo kwenye fuadi zako Sakho tukimweka pembeni hakuna mwingine ambaye ameonyesha makali yake mpaka hivi sasa. Tukimweka pembeni pia Bernard Morrison hakuna bwana Roja. Kabisa. Nani?
Sikueleze mimi na Banda.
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 Makali yake yanatosha kabisa kuweza kuipeperusha vyema bendera ya Simba kwenye michuano ya kimataifa.
Angalia mechi zote Banda akiingia. Hata mechi ya juzi tuangalie kutoka angalia tumefungwa Banda alivyoingia. Banda ni kijana ambaye bado kwanza bado bwana mdogo, ni damu changa, ni mtu ambaye ana pressure sana uwanjani. Banda, Sakho watamua mchezo.
Lakini bado mnahamisi magoli ya Kagere, Boko na Chris Kope Mutshimba Mugalu kwenye michuano ya kimataifa.
Ni kweli, lakini mimi sina shaka na John Rafael Boko na wala Meddie Kagere. Kama tuzoe kwa Boko, Boko ni hali tu ya mchezo msimu huu, lakini bado vitu vinakwenda na hata kama kianza mechi inakuja ya Jumapili na Genda, John Boko kianza atasapotiana na kina Banda na kina Sakho, Boko atafunga goli pale.
Kabisa.
Atafunga goli Boko.
Uhakika.
Uhakika huo. Na sisi tunataka sawa wana Simba tuje kwa wingi uwanjani, wasio na shaka kwa Mkapa atoki mtu. Hii ndio staili yetu na mikakati yetu. Wale watakufa goli 4 bila hapa hapa kwetu hapa.
Shukrani sana. Huyo alikuwa ni Roja mzee wa Simba. Tulikuwa naye leo ndani ya Ayoma TV. Bwana yeye mtu waagie wana Simba na mashabiki wa soka kwa ujumla na kutazama kupitia Ayoma TV.
Mimi nataka niwaambie mashabiki wa Simba tunawaomba Jumapili tujazane. Tunaomba Jumapili tuje kwa wingi. Tuje bosi wetu mtu wetu pale Mo anataka tuje kwa wingi. Tuje tukija tukiwa kwa wingi, tukitoa hamasa uwanjani, wachezaji wanafurahi, wakiona ile kishindo cha watu tunaoshangilia, unajua kweli nyuma kuna watu na maana wanafanya vitu vikubwa. Tunaomba tuje kwa wingi tushangilie na goli 4 tunashinda bila shaka yote.
Bwana shukrani sana.
Asante sana.
Nikushukuru bwana.
Hamna neno.
Leo nilikuwa naye Roja mzee wa Simba. Tazama Ayoma TV. Ulikuwa nami Bombo Nixon, nyuma ya kamera yuko Augusto Tabibu. Mpaka wakati mwingine, alamsik.